Kwa majina naitwa Sebastian Benedicto Mlando, ni diwani wa kata ya Ludete. Mchakato wa sekondari ya Ibondo, kwanza mimi kama diwani nilianza na hamasa kuhamasisha wananchi tujitolee kwa ajili ya kuanza kujenga sekondari. Mimi kama diwani niliweza kuenda naomba kila sehemu, wadau mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya enzi zile alikuwa anaitwa Herman Kapufi. Kupitia ofisi yake aliweza kunisapoti mifuko 50 ya simenti, yote nikaipeleka Ibondo. Yeye alinipa kama mimi diwani kwamba kwenye kata yangu nione wapi ambapo naweza kusaidia, lakini mimi nikaona ni vizuri mifuko yote 50 iende Ibondo. Kwa hiyo baada ya kuipeleka ile mifuko 50 Ibondo, mwenyekiti wa kitongoji kile cha Ibondo ambaye anaitwa Cornel Petro aliwatangazia umma kwamba diwani wetu kaenda kutafuta namna ya kutusaidia, ametuwezesha tumepata mifuko 50. Lakini kupitia halmashauri yetu ya wilaya Geita niliweza kuingiza kwenye mpango wa CSR, ni fedha ambayo inatokana na mgodi wa GGM. Kwenye kata yangu nilitengewa milioni 90, kwamba hii milioni 90 mimi ndio niweke mpango iende wapi, lakini kwa sababu malengo yangu nilikuwa nahitaji sekondari ya Ibondo yote, ile fedha ilinunuliwa vifaa kupitia mgodi wa GGM, kwa sababu GGM wao wanatoa vifaa, hawatoi fedha taslimu. Milioni 90 yote ilienda pale kwenye sekondari ya Ibondo, ndipo tumeenda kukamilisha sasa jumla ya vyumba 10 vya sekondari. Baada ya kuwa imekizi kuitwa sekondari, na mimi kama mwenyekiti wa ODC tulikaa kwenye kikao awali kwamba jina la shule ya Ibondo tunahitaji. Jina tulilopendekeza mwanzo ni Ibondo Secondary School, ndio jina ambalo tulilituma kwamba tumechagua hilo. Lakini baada ya kwenda kule kwenye michakato, kwa maana ngazi za wilaya na kwenda mpaka kule TAMISEMI kwa ajili ya kukamilisha taratibu za usajili, ilionekana Ibondo ni jina ambalo sasa lina shule nyingi za sekondari. Mkoa wa Mwanza ipo Ibondo Sekondari, lakini bado kwenye mkoa wetu wa Geita bado tuna sekondari inaitwa Ibondo Sekondari, iko upande wa Busesele. Kwa hiyo tukajikuta maeneo yale yale kuna sekondari kama tatu ambazo sasa hatuwezi kuendelea kutumia jina moja. Kwa hiyo mchakato ilibidi urudi tena upya ambao unatutaka tutafute jina jingine tutakaloona linastahili tuweze kutuma ili sekondari yetu iweze kusajiliwa. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa DC niliita wajumbe na vitongoji vyetu viko 6. Wajumbe wangu ambao ni wenyeviti wa vitongoji wako 6, kwa sababu sisi tunaongozwa na sheria za mamlaka mji mdogo. Kwa hiyo wajumbe halali wako 6, wenyeviti wa vitongoji na wakaribishwa wazee maarufu, wachungaji, mashehe, wote walikaribishwa kwenye kikao. Baada ya kuwa tumefika, tuliwasomea taarifa ambazo zinatutaka tubadilishe jina la jina kutoka jina la Ibondo tutafute jina jingine, kwamba Ibondo haitawezekana. Ndipo niliporuhusu wajumbe wachangie juu ya hiyo hoja. Baada ya wajumbe kuwa wamepata ufafanuzi kwamba tuna kila sababu ya kutafuta jina jingine, wajumbe walianza kutafuta majina kwa kutaja watu mbalimbali, kutaja milima, walitaja. Miongoni mwa kutaja katika majina yaliyotajwa ikiwemo na jina la Mlando Secondary School. Sasa alivyokuwa pale, watu walipata namna ya kuchangia na kikao kilikuwa wazi, kiliitishwa ODC, walichangia. Katika ndani ya kuchangia yale majina na kila mmoja kulichangia jina ambalo likaonekana sasa wanalipa heshima kubwa, kwamba tumeona sekondari ile iitwe Mlando Secondary School. Na mimi kama mwenyekiti wa ODC lazima niwasikilize wajumbe wangu, kwa sababu walielezea sifa kwa nini tunasema Mlando. Ila wananchi mimi hiyo sijaitambua. Nachojua kwamba wananchi walichanga mchango wao kwa maana ya nguvu, walikuwa wanajitolea kusomba mawe, mchanga na vitu vingine. Hiyo ndio naweza kaisema.